Watakapokubaliana.
He? Kwani ni vitu gani vinavyotakiwa wakubaliane hasa?
Mama, Cheche anapigana kunusuru biashara yake.
Biashara? Mbona kama ni mzigo tu kwake? Sasa si afadhali amwachie wewe mwanamke? Yaani utafikiri Cheche anapata faida kwenye hiyo biashara jamani?
Naona Tea tayari ana usingizi.
Cheusi. Nafikiri utakuwa umechukua ushauri wangu.
Ushauri juu ya nini?
Kuhusu uzazi wa mpango.
Mama, najua ninachokifanya. Na isitoshe sijapata dalili ya siku zangu bado. Namnyonyesha Tea maziwa yangu tu kila baada ya masaa 4 angalau. Na natarajia kumnyonyesha kwa miezi 2 ijayo mpaka atakapotimiza miezi 6.
Sawa.
Basi mama, niache niangalie tamthilia.
Lakini utakapoanza kumpa mtoto vyakula vingine unaweza ukashika mimba tena. Eh? Unachopaswa sasa wewe kufanya ni kutafuta uzazi wa mpango mwingine.
Mama, najua eh. Tafadhali naomba uache kuzungumzia hili swala. Sawa eh?
Hebu sikiliza Cheusi. Kitu ambacho hautakiwi kufanya ni kuwa na mtoto mwingine. Eh? Tayari unao wa kutosha. Au unataka kuwa kama Farida kuzaa kila mwaka?
Mama, mimi sitaki kuzaa mwaka hadi mwaka. Na talifanyia kazi hilo jambo.
Vizuri, fanya hivyo. Kwa sababu Cheche yeye hatofanya hivyo. Wakati wewe unamlelea watoto wake, yeye anashughulika kukimbizana na wanawake wengine.
Una maana gani mama? Hmm?
Nina maana hii Cheusi. Nimezikuta hizi picha chumbani kwa Shoti na Cheche ndo aliyezipiga. Huyu ni mwanamke wa Cheche. Sasa je, hivi ndivyo ambavyo mumeo anavyokuthamini?